Sote tunatambua kwamba tupo katika kipindi cha kuadhimisha na kusherekea kutimu kwa miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar. Mapinduzi ambayo miongoni mwa malengo yake ni kukuza utoaji wa huduma za jamii ikiwemo haki ya upatikanaji wa elimu na afya bora kwa watu wote bila ubaguzi au upendeleo wa aina yoyote. Kwa hivyo hii miradi ni sehemu tuseme ya matunda ya mapinduzi.
Mheshimiwa Othman amesema hayo leo huko Fujoni, wilaya Kaskazini B, mkoa wa Kaskazini Unguja, alipozungumza mara baada ya uzinduzi wa miradi ya maendeleo ya ukumbi wa mtihani wa skuli ya Fujoni, jengo la utawala la Mkataleni na madarasa matatu ya skuli ya Mahonda, ikiwa ni shamra shamra za kutimia miaka 58 ya sherehe za mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Aidha, Mheshimiwa Makamu amewataka wananchi kujitokeza katika zoezi la uhesabuji la sensa ya watu na makazi linalotarajiwa kufanyika baadaye mwaka huu ili kutoa fursa kwa serikali katika uletaji wa maendeleo kwa wananchi wake.
Mipango mbalimbali ya maendeleo inaendelea kupangwa kwa lengo la kuimarisha upatikanaji wa huduma za kijamii na kiuchumi. Hivyo nichukue fursa hii sasa kuwaomba wananchi wenzangu kushiriki katika zoezi la kitaifa la kuhesabiwa, yaani sensa, ambayo itafanyika mwaka huu wa 2022, ambalo litafanyika mwaka huu likiwa na lengo la kujua idadi sahihi ya watu na makazi. Labda niseme niongeze hapa kwamba sensa ya mara hii itakuwa ya aina ya kipekee kwa sababu mbali ya idadi ya watu na makazi, lakini pia itaangalia huduma muhimu ambazo wananchi wanapata.
Mapema, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Ndugu Khalid Salum Mohamed, amesema Mfuko wa Maendeleo ya Jamii Tanzania TASAF ulioanzishwa mnamo mwaka 2000 umekuwa na mafanikio makubwa visiwani Zanzibar.
Na kazi hii Mheshimiwa imeanza tokea awamu ya kwanza mwaka 2000 hadi 2005, awamu ya pili 2005 hadi 2013, na awamu ya tatu raundi ya kwanza 2013 hadi 2019, na hii raundi TASAF 3 raundi ya pili ambayo imeanza mwaka 2020 na itakwenda hadi 2023. Tunawashukuru sana TASAF kwa kazi nzuri sana.
Naye mkurugenzi wa mfuko huo wa TASAF Bwana Ladislaus Mwamanga amesema kwamba mradi huo utaendelea kuwasaidia wananchi wa Zanzibar katika kupambana na janga la umasikini.
Utekelezaji wake katika hiki kipindi ambacho tumekianza, kimezinduliwa mwaka jana, utakwenda kwa miaka 4 na fedha zilizotengwa ni trilioni 2. Zanzibar ina zaidi ya bilioni 100 katika kutekeleza miradi mbalimbali na shughuli za jamii.
Nikiripoti Abedi Khamis, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.